Nyinyi muko na mapepo
Kabisa.
Vile mlitutoa tumekubali.
Look at this.
Mwache kufuata sisi.
Mambo bado.
Sasa ukiwa kazi yako ni kushika watu, utashika mpaka nani?
Relax.
Ile mimi naona hii Kenya ikienda, itabidi hii maseli panuliwe.
Na mbona sasa raia wanashikwa bila makosa?
Si hao ndio walikataa kusikiza?
Sasa kama ni hivyo, mimi sioni hata sisi tukifaulu walai.
Sasa utashika kila mtu.
Mimi naona itabidi hivyo, cause ni kama kila mtu hataki hii maneno inaendelea.
Watu wamechoka.
Wacha mimi ninyamaze.
Haya.
Huku nje kuna watu wanarambwa saa hii.
Kwa nini wanakataa kusikiza hotuba?
Unataka kuanza gani tena wewe? Ama unamaanisha hiyo hotuba yote imekataliwa inakuwa na uongo?
Yeah.
Sasa naona tutashikwa sana kufikia hapo walai.
Si urekebishe hiyo hotuba uweke mambo ya ukweli.
Mind your own business.
Na huyu tunatoa asubuhi.
Gachagua, nakuambia Gen Z wameanza kupotea one after the other.
Hata tunashangaa.
Apostle, sijui kama uko na news watu wako wanakuwa abducted.
Mmemweka wapi?
Hata sisi hatujui, ndio tunajaribu kuwatafuta sasa.
Me, I hate drama. I hate drama.
Kwani wewe ukiangalia ni nani hapa anapenda drama?
Kuishi magerokwa.
Hata ningejua utaanza sarakasi singekuambia kuhusu hizi story.
Na nitakuwa mzee.
What?
Mzee wa miaka mingi nikiwa I hate drama.
Ama Maina ni shetani ndiye amechukua usukani sasa.
Na tusiongee mambo ya shetani.
Tutakosaje kuongea wakati hata wewe unaona tu mambo haiendi vizuri?
Usiniambie mambo ya shetani mimi.
Lazima nitakuambia.
Ewe.
Kuza hata wewe ni mmoja wa wale wanafaa kutuambia what is currently happening.
You are stupid.
Apostle, usinikasirishe saa hii. Kwa nini nisikuambie?
Sababu nilitolewa kwake huyo shetani.
Na si hiyo inaweza kuwa good news, kwani ulihama huko lini?
1989.
Na lie. God have mercy upon us.
Na bado yuko, si kwamba hayuko.
What type of nonsense be this?
Hata kama wewe ulitoka, mimi naona tuko pabaya kama nchi.
Yes.
Nyinyi muko na mapepo?
Imagine hatujui, cause hata mimi nilisikia tu ati ilisemekana hivyo.
Hii watu ni stupid.
Ama hata sisi tuwaambie hivyo, cause hiyo ni madharau sana.
Hakuna haja.
Kwani tena unawatetea na vile hiyo ni kama matusi. Unajua hata mimi sipendi tabia kama hiyo.
If you don't like it, it's okay.
Hata kama unaongea hivyo, sijui kama umeambiwa kuna abductions zinaendelea.
Huko kwetu siku ya Jamhuri Day watu walikataa kusikiza hotuba.
God forbid.
Hey, Gachagua chunga, usiongee vibaya, unaweza tafutwa anytime.
Vile mlitutoa tumekubali. Mwache kufuata sisi.
Hiyo hata haiwajalishi.
Look at my face.
Wewe ukiongea mbaya, Subaru inakutafuta.
Sasa viongozi wanashikwa ati watu hawakusikiza hotuba ya rais.
Wacha mimi ninyamaze, huku nje kuna watu wanarambwa saa hii.
Simshike sisi.
Na mbona sasa raia wanashikwa bila makosa?
Si hao ndio walikataa kusikiza?
Sasa kama ni hivyo, mimi sioni hata sisi tukifaulu walai.
Sasa utashika kila mtu.
Mimi naona itabidi hivyo, cause ni kama kila mtu hataki hii maneno inaendelea.
Ile mimi naona hii Kenya ikienda, itabidi hii maseli panuliwe.
What?
Itabidi hii maseli panuliwe.
Hakuna haja, mimi naona tungetulia tungoje 2027 tutaamua kwa ballot box.
Watu wamechoka.
Najua hivyo, but itabidi tuvumilie ndio ndugu zetu wasitekwe nyara kama vile tunaona saa hii.
Sasa ukiwa kazi yako ni kushika watu, utashika mpaka nani? Hii watu watakaa jela gani? Na jela zimejaa tayari.
Chai.
Na sasa mbona viongozi wanashikwa na hata hao hawajakuwa mahali wananchi wamekataa hotuba?
Kwa nini wanakataa kusikiza hotuba?
Ikifika hapo tena naanza kujiuliza maswali, cause mbona wao wasisikilize tu alafu waashumu?
Si urekebishe hiyo hotuba uweke mambo ya ukweli.
Unataka kuanza gani tena wewe? Ama unamaanisha hiyo hotuba yote imekataliwa inakuwa na uongo?
Yeah.
Sasa naona tutashikwa sana kufikia hapo walai.
What's the problem? Why are you stressing my life?
Sasa utatawala namna gani kupitia polisi?
Sijui inaweza saidia aje at least tufiche hiyo aibu ya hotuba kukataliwa mbele ya kamera.
Ukirekebisha basi utakuwa na amani.
I'm going to deal with you one on one.
Lakini kushika watu na kufungia hiyo hapana solution.
Lakini pia tukirudi nyuma, hata nyinyi mlituacha kwa mataa na hatujasahau.
Nyinyi hatukusaidia nyinyi.
Tulisaidia wengine.
Alafu mbona msitafute support kutoka huko, cause hao ndio walienjoy support yenyu.
Wametugeuka. Saa ile wanatutesa, nyinyi mumekuja kusaidia sisi.
Mna deserve hiyo betrayal. Cause tuliwawarn mapema, hamkutusikia.
Na hatuwezi sahau.
Watu waache kulalamika, mambo bado. Wanalalamika nini?
Unajua tunakumbuka jinsi mlivyokuja kwetu.
God have mercy upon us.
Wewe na rais mlikuwa watu wanyenyekevu. Mlikuwa mnatuomba kura. Sasa kila kitu ni kifua.
Kwani hamjui?
Ng'ombe na si ya mtu idungwe.
Oh my God.
Kwani na nyinyi hii hasira yote ni ya nini? Huyu jamaa aliwakosea aje surely?
Na huyu tunatoa asubuhi.
What?
Huyu tunatoa asubuhi.
Hapo itabidi mjipange vizuri sana.
What?
Cause Willy alianza kujipanga 2022 immediately after election.
Hata akiwa ndio chairman wa IEBC, huyu tunatoa asubuhi.
Photo, no be juju be that.
Naona uko na courage sana, kwani pia nyinyi mshachora plans zenyu mapema.
Hatutaki mchezo na William Samoei Ruto.
What are you saying, bwana?
William Samoei Ruto.
What are you saying?
One touch, aende nyumbani.
Kama ni hivyo then si wanaume mmeamua kuwa saviors hii Kenya.
Unajua kuna wanaume wanasaidia wamama kuliko vile serikali inasaidia.
Allah. Allah.
Tulia kwanza. We unatupeleka mbio bana. Hebu tueleze taratibu tukuelewe unasema nini.
Kuna mzee ana refill gas Eldoret, analipa rent Nairobi, kule Baringo pia analipia fees mtoto.
Yay!
Haleluya wase.
Hapo umesema ukweli. Hawa jamaa huwa good Samaritans huku nje, ni vile watu hawajui.
Lakini mtafika mbinguni mumechoka. Kabisa. Yaani mnasaidia kuliko vile serikali inasaidia. Yaani mikono ya wazee iko kila mahali, lakini wazee mnajaribu.
Sio ati wanajaribu. Hawa jamaa ni matajiri chini ya maji.
Nawezaje ukuwe na mpenzi zaidi ya moja?
Aki wanaume mko na shida.
Na tena hawawezi sahau, wanakuwa na memory zingine sharp sana.
Uko sure kenye iko kifua ni moyo ama ni memory card? Ni moyo ama ni memory card?
Ati memory card. Wewe sasa mahali umefika unataka kuanza matusi? Wacha hiyo conversation iishie hapo.
Lakini mtafika mbinguni mumechoka.
Sasa wewe unataka kuleta aibu. Mbona una divert conversation tena? Merry Christmas guys, I hope hii festive season inawapeleka fiti. Hapo ndio tumefika tamati ya video ya leo. We will be back tomorrow as usual. Remember to keep it here. Turn on the notification bell for the latest updates. Thank you very much for always commenting, liking, sharing and doing everything. I appreciate your support. Thank you very much. Have a nice day. We will be back tomorrow. Keep it here. Bye bye.